Bwana. Mwambie tena jirani yako, mkono wa Bwana. Mwambie mkono wa Bwana uko juu yako. Mwambie mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Na mkono wa Bwana ukiwa juu yako ni hatari. Mambo makubwa yanatokea. Haleluya. Maana ya mkono wa Bwana ni nini? Maana ya mkono wa Bwana tunaweza tukasema ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye kanisa. Ni udhihirisho wa Mungu kwenye maisha ya mtu, kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye maisha yake ya kila siku. Udhihirisho na uweza wa nguvu za Mungu ukitenda kazi, ukionekana katika maisha ya yule mtu, ama kwenye kanisa, ama kwenye familia, kwenye kazi yako, tunasema mkono wa Mungu uko juu yako. Haleluya. Yabesi akaomba akasema, mnamkumbuka Yabesi kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ile ya Mambo ya Nyakati sura wakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, akasema, e Bwana, mstari ule wa 10, naomba ukaongeze hozi yangu, ukapanue mipaka yangu. Haleluya. Na akasema na mkono wako ukawe juu yangu. Ina maana kwamba akasema unilinde na uovu. Akasema lau Bwana ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Kwenye tafsiri ya Kiingereza pale akisema kuzidishia hozi yangu ni kupanua. Akasema ukapanue mipaka yangu, ukapanue biashara yangu, ukapanue maisha yangu na mkono wako. Kitakachosababisha mkono wa Bwana umbariki, kitakachosababisha abarikiwe, kitakachosababisha mipaka yake ipanuke, akasema mkono wa Bwana, mkono wako uwe juu yangu.